Nguvu ya kuchukua hatua. Na nimesoma kwenye hicho kitabu cha Injili ya Marko, kisa ambacho nimesoma kinaeleza habari ya mwanamke mmoja aliyekuwa na tatizo, alikuwa na kesi mbaya. Na wataalamu wa Biblia au watu wa siku za leo, huyu mwanamke inaonekana angeweza kuitwa alikuwa na tatizo la kansa ya kizazi, maana alikuwa na shida ya miaka mingi, na inaonyesha kibibilia kwamba sio kwamba alipokuwa anaumwa alinyamaza. Inaonekana alichukua hatua za kibinadamu ili kujaribu kutafuta suluhisho la tatizo lake. Maandiko anasema aligharimiwa vitu vingi kwa matabibu. Maana yake alikwenda hospitali za wakati huo, alikwenda kwa madaktari wa nyakati hizo, lakini kwa bahati mbaya walikoma. Walifika mahali wakanyosha mikono kwamba hawawezi. Na ndio maana watu wa Mwanisongo, Mwembe Songo, tunajaribu kuwatazamisha. Wako watu ambao unaweka tegemeo kwao, wako watu umeweka tegemeo kwao, wako wengine wameweka tumaini kwenye nguvu ya fedha walizonazo, lakini kwa mujibu wa maandiko haya kuna maeneo fedha inagonga mwamba. Wako watu wameweka tegemeo kwa ndugu zao, wezekana baba yako, mama yako, jomba wako, lakini tunaposoma kwenye Biblia nguvu za wanadamu zina mipaka. Yaani kuna mahali wanaweza wakafanya halafu wakaishia. Ndio maana tunahamasisha watu eneo la kuweka tegemeo ambalo ni tegemeo imara ni Yesu pekee, kwa sababu nguvu zake hazina mipaka, uwezo wake hauna ukomo. Huyu mama ni shahidi, alishagonga mwamba hospitali, alishagonga mwamba kwa waganga wa kienyeji, alishagonga mwamba kwa kila maeneo, lakini siku moja tunaambiwa alipokutana na Yesu na moyoni mwake akadhamiria kwamba leo nataka niende, nikigusa vazi lake tu linatosha. Hapo nikawa napata somo la ajabu, upako wa Yesu, hata vazi lake lina nguvu. Huyu mtu wa ajabu hakuguswa na mkono wa Yesu, aligusa vazi la Yesu, majibu yakatokea. Huyo ndiye mtu wa kuweka tegemeo kwake. Kumbuka vazi alilogusa huyu mwanamke, ameshagonga mwamba rufaa, amegonga mwamba kwa madaktari wa kienyeji, amegonga mwamba kote. Hapa hajaguswa na Yesu, vazi lake limetosha kuachilia uponyaji. Nataka nikuhamasishe jioni ya leo kwamba hata wewe inawezekana, hata wewe inawezekana, hata kwako inawezekana, hata kwako ukisema ndio inawezekana. Biblia inatuambia huyu mwanamke katika kugharimiwa pesa zote, sasa hana kitu. Kama alikuwa na nyumba imeshauzwa, alikuwa na shamba limeshauzwa, alikuwa na gari imeshauzwa, alikuwa na kiwanja ameshauza, sasa amebaki hapo anasubiri jeneza. Kama hospitali wamekwama, waganga wa kienyeji wamekwama, nini kinasubiriwa kama sio jeneza pekee? Lakini nazo habari njema jioni ya leo, huna sababu ya kungoja jeneza. Yesu yuko hapa anahubiriwa. Hakuna sababu ya kukata tamaa kwamba anasubiri jeneza. Mungu amekuahidia uzima, wewe ndiye mwamuzi. Ukithubutu inawezekana. Maana Biblia inasema alisikia habari za Yesu, alisikia stori za Yesu, mambo aliyofanya Kapernaumu, alisikia habari za Yesu, mambo aliyofanya kwenye kijiji cha kina Lazaro, alisikia habari za Yesu, mambo aliyofanya kwa kina Bartimayo. Huyu mwanamke akatengeneza imani, huyu mwanamke akatengeneza kitu ndani. Najua chanzo cha imani yoyote lazima usikie. Hivi hapa anachofanya, nazalisha imani. Ukifanikiwa kutungishwa mimba ya imani, muujiza wako upo jioni ya leo. Ukifanikiwa kutungishwa mimba ya imani, muujiza wa ndoa yako uko hapa. Ukifanikiwa kuamini, inawezekana. Kazi kubwa tunayofanya hapa, tunatungisha mimba ya imani. Hakuna mwenye muujiza wake mkononi hapa. Muujiza uko kwenye uwezo wa kuthubutu kwako. Maana hata Yesu sentensi anayoitumia anasema, mwanangu, enenda zako kwa amani, imani yako. Hasemi maombi yangu, hasemi naye, anasema imani yako imetengeneza. Imani ya kitu gani? Ni imani ya kuamini Yesu, imani ya kukubali Yesu, imani ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu, ndiyo imetengeneza muujiza. Sisemi weke imani popote, no. Ndio maana nakuondoa Kufanya kazi. Ondoa imani kwa baba yako, baba yako ana mipaka ya kufanya kazi. Ondoa imani kwa mjomba wako, mjomba wako ana mipaka ya kufanya kazi. Lakini Yesu wa Nazareti, Yesu yuko hapa, yuko hapa. Ukifanikiwa kudaka mimba ya imani jioni ya leo, unaondoka na muujiza wako. Ukifanikiwa kudaka mimba ya imani na kuhakikishia ndoa yako iliyochakaa inakwenda kufufuliwa tena. Nataka nikwambie, ukifanikiwa kudaka mimba ya imani jioni ya leo, biashara yako iliyokufa inakwenda kufufuliwa. Kazi ni kutungishwa mimba. Pokea imani ya Yesu Kristo ili Yesu afanye muujiza kwako. Anasemaje mama? Aliposikia habari za Yesu, yale masimulizi akamkolea, yale masimulizi akayadaka, yale masimulizi akayachukua, akatengeneza moyoni mwake. Maana Biblia inasema akasema moyoni. Kusema moyoni ni kuamini, kusema moyoni ni kukubali, kusema moyoni ni kusema ndio. Yule mama akasema sawa. Na kwa desturi za Wayahudi, kwa ugonjwa yule mwanamke hakustahili kukaa kwenye kundi la watu, hakutakiwa ingie kwenye kadamnasi ya watu, maana alihesabiwa najis. Najua kuna mila zingine zinaua watu. Mtu ameshika mila haijamsaidia, ameshika mila anavalishwa ilizi siku zote, haimpi baraka, inamletea mkosi na laana. Kutoa anasema nilipewa na babu, imekufaidia nini tangu umevaa? Kwetu yeye amesomea mambo ya civil engineering. Yule jamaa kwa sababu ya shule yake aliona Mungu kama hana nafasi kwake, hana mpenyo kwake. Sikiza nikwambie rafiki, ungejua ubongo huo, hata kumbukumbu yeye ndio King David aliyetengeneza, ungejisalimisha kwake. Usijione kwamba wewe mjanja, na ana uwezo kwa dakika moja tu akatwist mshipa mmoja ukaamkia dampo na hakuna kumpeleka polisi. Ndio nakwambia, ni kwa sababu ya wema tu wa Mungu, ni huruma tu za Mungu. Hiyo jeuri unayo kaka, akigusa mshipa mmoja, kesho unaamkia dampo. Watakushangaa Morogoro, yule msomi yuko dampo, halafu anaokota zile ule uchafu wa dampo. Utasikia wapumbavu sana, wanatupa hapa, wana akili nzima. Yaani eti waliomwaga zile takataka wajinga, ila yeye ndio jinga. Yule kaka amemaliza kidato cha sita vizuri, kaperform vizuri, lakini mbele yake kuna shida. Pepo zimesimama kuzuia asifanikiwe, zimegoma, zimeblock. Yule jamaa, maana babake alishafariki, hela za kuendelea mbele hamna. Kakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka sita. Miaka sita baadaye ndio anakutana na Yesu. Tena hapo maisha yamempiga, akigusa hela hakuna, akigusa biashara amekula wachuya, akigusa kilimo mwaka wa mvua hamna, akigusa mifugo kiderideri, akifuga nguruwe ugonjwa ule wasotoka. Ule jamaa sasa mambo hayaendi, miaka imeenda kana nimemuoza mwaka jana. Yule jamaa miaka 40 yupo tu na elimu yake, yuko mtaani. Shetani kabloko, hakuna mpenyo, hakuna njia, hakuna daraja. Sijajua nani amekutana naye. Wakamwambia habari za Yesu. Na yule mtu alimshuhudia akasema nenda kule, aje kwenye kanisa la kwetu. Amekuja hapo, anakuja kunisimulia. Mchungaji, nina 1 2 3 4 5. Maisha hayaendi. Huu ni mwaka wa 6. Nilitamani kwenda kusoma chuo, nilifanikiwa kufanya vizuri mtihani yangu, lakini mambo yamekwama. Miaka 6 yote nimejaribu majaribio mara kadhaa, nimefeli. Na sasa sielewi. Halafu pia kila nalofanya halifanikiwi. Nikisema nifuge utashangaje ugonjwa. Nikilima mvua chache. Kila ninachofanya hakifanikiwi. Kama kaka maisha yako yalivyo, ndivyo ilivyokuwa ya huyu kaka huyu. Yule brother, sasa unasemaje? Naomba mchungaji uniombee, Mungu anisaidie. Unajua kuna watu wa ajabu wanapenda mikate ya Yesu, lakini Yesu haumuhitaji. Hicho ndio kitu huko chini ya jua. Wanataka mikate lakini yeye hawamuhitaji. Sasa hapo kuna shida ya ufahamu. Nenda kawe kiwanda. Kaa kiwandani. Yesu ndio kiwanda cha mikate. Utakuwa unashiba kule kule lako tengeneza. Yaani wakati wanaikandakanda, yaani hata ukiokota.
Tu yale umeshashiba. Wewe unataka mkate, mkate utapewa kwenye karatasi, umeshakuwa package. Wanauza huo umoja. Ukipewa ni, lakini ukikaa jikoni hata hutanunua mkate. Maana unapokanda pale ukidondoka chini, kwa mujibu wa afya usiweke kwenye karatasi, huo unapiga mwenyewe. Na ndicho tunachofanya wenzako hapa. Hivi tunavyoombea hapa watu, Mungu anashughulika na mimi kwanza. Ananiponya mimi kwanza. Ananihuisha mimi kwanza. Anatia uzima kwanza. Alafu ndio uje kwenu. Na ndio maana wahubiri wa injili mara chache sana kuona amelazwa hospitali. Unajua kwa nini? Wako jikoni. Wanapobandika mikono, uponyaji unaanzia kwake shwa, ndio unakuja kwako. Kama kuna tu malaria shwa, kuna tu typhoid shwa, sijui tu nini shwa. Ndio maana tunakuhamasisha njoo kwenye kiwanda. Nimemaliza nikambandikia mikono. Kwa mtu aliyeenda shule ndio ni kama ujinga fulani. Kuna ushirika gani kati ya mkono na matatizo? Unajua ingia akilini ati. Lakini ndio Mungu amechagua njia hiyo aonyeshe kwamba yeye ni Mungu. Anajichagulia njia dhaifu hiyo ajidhihirishe kwamba yeye ni nani. Nimemaliza kuomba naye. Sasa nikasema no, shida yako nini hasa? Mchungaji, ningeweza mambo mawili. Aidha niende shule chuo ikiwezekana, lakini ni mwaka wa 6 tangu nimetoka kidato cha 6. Au Mungu aninyoshee mambo yanyoke. Nikasema bwana, kwenye kuchagua chagua jibu hili. Huwezi ukachagua majibu mawili. Eti tunaandika kwa mwalimu A na B sawa. Wapi? Jibu chague hili moja. Unataka shule, unataka biashara. Hapana mchungaji, ngoja niende shuleni tu kama inawezekana. Na mimi sina haja kuifungua ya kazi gani? Tena nihusu nini mimi? Mimi nimeambiwa nitabandika mkono. Sio kazi yangu kukagua. Mimi ni kubandika mkono. Na ndio maana hata hapa hatuulizi unaumwa nini. Mimi nabandika mkono. Kuna malaria itatokaga. Kuna virusi vitakufaga. Kuna typhoid itaishaga. Kuna uvimbe unayeyuka. Ndio kazi. Na nikwambiaje rafiki? Mimi bwana ameleta barua nikaishika. Yesu amekuamini wewe. Hajaleta kwangu hapa. Ameleta hapa kwa neno lako. Hii barua sasa popote itakapokwenda, naomba mafuta yako yatangulie. Atakayekamata aguswe na sauti yako. Atakayesoma Roho Mtakatifu funua macho yake kwa jina la Yesu. Hata kama muda umeenda, maana niliambia miaka 6 kwa kawaida biashara inakuwa imeisha. Nikasema wewe ni Mungu wa miujiza. Kufunga goli sio lazima ya dakika ya kwanza. Hata dakika ya 89.99 unaweza kutia bao. Wewe nenda kapige bao mzee. Nenda kapige bao. Wewe jamani, nimemaliza kuomba. Nikasema sasa kesho kapeleke unakotaka. Anapeleka kwenye chuo kikuu cha Musti kule Mbeya. Ndio alikuwa bwana amesomea mambo ya engineering haya. Amepeleka kule. Yule jamaa anakuja kuleta marejesho. Baada ya mchakato kwenda, anakuja naona zile meno yako nje nje. Hey, baba mchungaji, najua sasa wanatuona ni watu wa kawaida. Ni kwa sababu hujamuona Mungu wetu. Hujamfahamu Mungu wetu. Ndio maana tunaona ni watu simple. Lakini nakwambia mashetani wanafahamu, majini wanajua hawa ni akina nani. Hawa ni watu wa namna gani? Maana tuna damu ya Yesu hapa.